Jana katika dimba la Azam Complex, kwa mara nyingine tena wananchi Yanga Afrika wanambugiza mtu mkono tano. Ushindi mwingine kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara wa magoli 5, lakini ni mchezo wa tatu mfululizo wananchi wanashinda 5-5. Maana yake wana magoli 15 kwenye michezo mitatu ambayo wamecheza mtawalia, wakicheza dhidi ya KMC, baadaye Asas ya Djibouti na tena baada ya hapo jana dhidi ya JKT Tanzania. Wananchi mtaani wamekuwa wao ndio story, wakijisifu hapa na pale. Saa moja imepita, nikapita pita Instagram kuangalia, nikasoma ujumbe unaosema namna hii: wananchi wapunguze sifa, wamekutana na timu dhaifu, ndio maana wameshinda goli nyingi. Wangekutana na timu bora wasingeweza kufunga magoli mengi kiasi hiki. Hivi kumbe wananchi wanachekelea kukutana na timu mchekea. Yule aliyesema wamepiga bomu mochwari inawezekana ikawa ni sahihi. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jackie Kivoice. Aliandika maneno hayo kule Instagram, si wengine ni ALEX NGEREZA. Niko naye hapa, mwanangu sana, mshikaji wangu sana, kitambo, enzi hizo zamani. Tuzungumze naye atuambie nini kimemsibu mpaka akaandika vile, lakini ni namna gani anaiona Yanga Afrika hiyo alosema inajisifu wakati imekutana na walinda milango timu dhaifu. Oya, shwari?
Ya shwari, uko vizuri?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mambo yanakwenda.
Tuko vizuri.
Umeiona Yanga?
Of course nimeiona. Yes, nimeiona imekaa poa.
Imeimarika, imekoje?
Yeah, of course kuimarika imeimarika. Kwenye level fulani imeimarika.
Lakini sio kusema ndo imeimarika kihivyo.
Hapana, sio kiivo ila kuimarika imeimarika. Kuna baadhi
Yaani wewe uimara huo unaosema imeimarika una seti kwenye eneo gani ama standard ipi ambayo unasema imeimarika lakini sio kihivyo?
Kuna daraja ambalo wamefika, ila sio lile daraja kubwa la kusema kwamba sasa hapa Yanga imefika kwenye ile latest stage ya mafanikio yao. Yani bado inakuwa. Manake hata kwenye ubora ambao tunauona sasa hivi bado wapo kwenye ile stage ya ukuaji. Wanakuwa kwenye ligi yetu sisi, kuna timu ambazo kwa level ya ushindani kidogo inaonekana imepiga hatua kutokana na timu nyingine nyingi za ligi yetu sisi kuwa nyuma zaidi ya Young Africans, kuanzia kwenye usajili wa usimamizi wa timu, maandalizi ya timu na kila kitu. Kuna vitu vingi ambavyo Yanga imepiga hatua kubwa sana kuliko vitu vingine. Yaani tunasema kama Yanga wanatumia mfano labda bilioni 2 kwenye usajili, lazima wapate wachezaji wazuri, lazima wapate benchi la ufundi zuri, lazima wawe mbele kwa vitu vingi zaidi kuliko ile timu ambayo inatumia milioni 600 kwenye usajili. Sasa kinachofanyika kwa sasa hivi ni Young Africans kuwa na rasilimali nyingi kuliko timu zingine za kwenye ligi. Manake wao kwanza kuanzia kwenye usajili, usimamizi wa timu, kambi na kila kitu, wamejipanga, wamezidi vilabu vingi kwenye ligi, na ndio maana inaonekana kwamba ni timu bora. Ila kuna ligi ukienda ukiweka Yanga hapo bado inakuwa ni timu ya kawaida, ama ikikutana na timu kutoka kwenye ligi zingine ambazo timu nyingi zimewekeza vizuri, bado Yanga itaonekana kuwa ni timu ya kawaida.
Maki kwenye hiyo sasa tunaweza kusema kwa Tanzania, kwa level ya Tanzania, Young Africans iko juu.
Kwa level ya Tanzania iko juu.
Iko juu. Lakini ukisogeza kwenye level ya eneo gani, ligi ipi ambayo unasema Young Africans itakwenda kupata shida?
Ukipeleka Morocco, Misri, Sudani, sio Sudani Kusini, sio ile Sudani ya kaskazini kule, hii Sudani ambayo wanatoka Al Hilal, wanatoka El Merreikh, hapa Yanga atapata shida.
Yaani Yanga ukimpeleka kwa Al Hilal, kwa El Merreikh anaenda kupata shida.
Ukimpeleka Kongo kwa msimu huu Yanga bado atapata shida pia vile vile. Ukimpeleka Misri Yanga atapata shida pia vile vile. Ukimpeleka South Africa atapata shida pia vile vile. Ukimpeleka Algeria atapata shida pia vile vile. Sasa kuna mambo mawili hapa. Kuna timu ambazo Yanga amekutana nazo msimu uliopita ambazo zinatoka kwenye hizo ligi, lakini hazikuwa timu bora. Mazembe ilikuwa tayari inaelekea mwishoni kudondoka. Ya msimu huu imesajili vizuri sana kiasi kwamba akikutana tena na Yanga hawezi kufungwa nje ndani kama msimu uliopita. Walikutana na USM Alger kutokea Algeria. Walishinda mechi moja wakafungwa mechi moja, si ndio? Ilikuwa ni win-win situation kwa timu zote mbili. Lakini kwa sababu ilikuwa ni testi, ni mechi ambayo ilikuwa na testi ya finali, ni lazima Yanga icheze tofauti pia vile vile. Lakini ingekuwa anakutana kwenye mashindano ya kawaida, pengine Yanga hata angepoteza. Lakini pia ukiangalia USM Alger msimu uliopita kwenye ligi pia haikuwa timu ambayo ilikuwa inafanya vizuri. Ilimaliza msimu hata kwenye tatu bora Haikuwepo kwenye ligi ya Algeria. Maana yake bado hawezi kuitem kama ni moja ya timu bora sana kutoka Algeria, ingawa ni timu ambayo ina historia nzuri kwenye ligi ya Algeria. Maana unazungumza finalist wa 2015 ambaye alicheza dhidi ya Mazembe kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo kwenye miaka ile ilikuwa ni timu bora, lakini sasa hivi ni timu ya kawaida. Ligi ya Algeria ya Algeria na ligi ya Tanzania kuna tofauti kubwa sana. Yaani ligi yao bado imekuwa kwenye daraja la juu sana kuliko ligi yetu. Timu ambazo zinashiriki pale, wachezaji ambao wanawasajili na wachezaji wa daraja la juu sana, kiasi kwamba bado kwa Young Africans ikikutana na timu ambayo haijajipanga vizuri inaweza kushinda, lakini kuna zile mechi ambazo hawezi kupata matokeo. Then ukija labda timu nyingine ambayo kutana nayo kutoka South Africa, Marumo. Yanga alifanikiwa kumfunga nje ndani eh. Lakini ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa tayari inashuka daraja. Maanake ni ile timu ambayo hata kwenye ligi ya South Africa yenyewe ilishindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo kama Yanga ukimpeka leo kwenye ile ligi bado kufanya vizuri ni kitu ambacho hakionekani kufanyika.
Turejee hapa kwenye Yanga, wasijisifu sana, wamekutana na timu dhaifu. Udhaifu wa hao waliokutana na Young Africans unaanza kuutafsiri kwenye namna gani kuliko ubora wa Young Africans?
Kwanza kwenye ubora wa wachezaji, mchezaji mmoja mmoja quality wise, ukiangalia Yanga na timu ambazo wamecheza nazo, hasa hizi timu ambazo wamezifunga magoli matano matano, Yanga wana quality nzuri sana kuliko hizi timu zote. Ukitazama KMC, ukitazama JKT na mechi moja ya kimataifa dhidi ya Asas, ukiwaweka kwenye meza moja unakuta wachezaji wa Young Africans wako kwenye daraja lingine kabisa, wana ubora tofauti na hizi timu. Lakini pia maandalizi wise ya hizi timu, ukiangalia JKT jinsi ambavyo inaiandaa timu yake kuelekea kwenye mechi zake zote, bado haiandaa timu, haipati maandalizi mazuri ama maandalizi bora kama yale ambayo wanayapata wanayafanya Yanga, lakini yale pia ambayo wachezaji wa Young Africans wanayapata kuanzia kwenye uongozi kuja mpaka kwenye benchi la ufundi na mchezaji mmoja mmoja pia. Bado unaona wachezaji wa Young Africans wanapata maandalizi mazuri zaidi kuliko JKT. The same pia kwa KMC. Hizi ni timu ambazo bado tunazungumza, bado kambi zao ni za kuungaunga, bado hazijawa na zile kambi rasmi kama ambayo tunaizungumza ya Young Africans. Young Africans wana sehemu ambayo yani kwamba kila siku wanaamka wanafanya mazoezi, wanaamka wanafanya mazoezi na wanakutana wote kwa wakati. Lakini timu zetu zingine hizi ni timu ambazo unakuta kila mchezaji analala nyumbani kwake, asubuhi tunakutana kwenye mazoezi. Sasa kwenye kukutana kwenye mazoezi kuna kuchelewa, mtu mkapanga labda mazoezi saa 2 kamili, mwingine amefika saa 3 labda, mwingine amefika labda saa 3:15 nini. Kwa hiyo kufika huko kwenye ule muda ambao umepangwa wakati mwingine inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ukishakuwa una timu lakini wachezaji hawafiki kwa pamoja mazoezini kwenye ule muda ambao unatakiwa, ni ngumu pia kutengeneza timu nzuri. Lakini kwa Young Africans inakuwa ni rahisi kwa sababu kuna access ya kuwapata wachezaji kwenye ule muda ambao unatakiwa, na ndio maana nikasema Young Africans wamefanya vizuri kwa sababu wamekutana na timu ambazo ni dhaifu kutokana na hizo factor kwamba kuna maandalizi ya timu kwa ujumla, kuna ubora wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia kuna viwanja vile ambavyo wanafanyia vya mazoezi. Kwa Young Africans walau wameimprove sana.
Kwenye Yanga hii ya msimu huu ambayo inafunga magoli mengi tofauti na ile ya msimu uliopita, na yenyewe pia imewahi kukutana na timu dhaifu ambazo unaweza kwa vigezo vyako umezithibitisha kwa namna hiyo. Kwa nini Yanga ya msimu uliopita haikuwa inatoa vichapo vya namna hiyo, alafu hii ya msimu huu useme ndio imekutana na vibonde zaidi?
Yanga ya msimu uliopita shida yake ilikuwa ni wafungaji, wala haikuwa timu kwamba timu inacheza vibaya. Timu ilikuwa inacheza vizuri sana, ilikuwa inatengeneza nafasi nyingi sana, lakini haikuwa na wafungaji ambao wana uwezo wa kufunga magoli mengi. Wachezaji ambao walikuwa wanacheza nyuma ya mshambuliaji hawakuwa na sanaa ya ufungaji. Washambuliaji wenyewe walikuwa wanaongoza kukosa nafasi nyingi za magoli. Fiston Mayele amekuwa mfungaji bora akiwa na magoli 17 na msimu wa nyuma yake alikuwa na magoli 16. Lakini angalia magoli 16 aliyofunga na nafasi ambazo amekosa. Amekosa nafasi nyingi ambazo ni clear cut chance ambazo mtu anafunga tu lakini hakufanikiwa kufunga. Lakini hata ukiangalia kwenye ile rate ya ufungaji wa magoli kwenye klabu ya Young Africans kutoka Fiston Mayele msimu uliopita alokuwa anakuwa anamfuata ni Stephane Aziz Ki alikuwa na magoli 9. Unaona tofauti ya 17 na 9, kuna umbali mkubwa sana hapo. Maana yake bado hakuna uwiano mzuri wa timu kufunga magoli. Na mtu wa tatu kufunga magoli ni Faisal Salum ambaye alifunga magoli 6 ambaye hakucheza nusu msimu. Maana inakupa picha kwamba bado timu haikuwa nzuri kwenye kufunga magoli, la sio kwamba nafasi zilikuwa hazitengenezwi. Sasa hii Yanga ya sasa hivi tofauti yake ni kwamba inafunga magoli na haimtegemei mshambuliaji tu kufunga magoli. Ya magoli yanafungwa na kila mtu ambaye yupo kwenye safu ya kiungo kwenda safu ya ushambuliaji. Na kwa bahati nzuri wamepata pia goli la defender wao Dickson Job kwenye mchezo dhidi ya KMC. Maana yake ukizungumza timu ya Young Africans kwa msimu huu tayari idara zote ina jana yao wamefunga. Maana yake kwa msimu huu kila idara Imeongeza imefunga goli. Eneo la ile back four tuna magoli mawili, Dickson Job moja, Yao moja kwenye mchezo wa jana. Lakini kwenye safu ya kiungo Max Nzengeli kufunga kama imekuwa fashion kila mechi anafunga anafunga anafunga. Of course ni mchezaji mzuri. Stephane Aziz Ki amerudi upya jana amefunga free kick moja nzuri sana ambayo pia ukiangalia kiufundi sana unakuja kugundua kwamba licha ya yeye kuwa bora kwenye free kick, lakini kuna makosa pia ya goalkeeper.
Kwenye kufanyaje, kupanga ulinzi au
Not kupanga ulinzi, namna tu ya usimamaji wa goalkeeper alivyokuwa ana approach kwenda kucheza ule mpira. Unajua goalkeeper unavokuwa upo sehemu inapigwa mpira wa kutenga, pale uliposimama kwanza hata usimamaji wako inabidi ubadilike. Ukisimama umekita miguu yote chini, manake uzito wa mwili wote unakuwa uko chini, ni ngumu kuruka. Sasa ukitazama kwenye ile penalti ile, ameruka mara ya kwanza na mara ya pili hakuruka, lakini alikuwa tayari anaufuata mpira, lakini tayari umeshachelewa. Yani kwa mtu ambaye ameweka mpira pale ila shuti kwenda kwenye engo fulani, ni ngumu tena kuja kuwahi ule mpira. Tayari ni makosa ya goalkeeper pia ambayo alichangia kupatikana kwa lile goli. Kwa hiyo unaona ni Yanga ambayo kwa msimu huu imebadilika, inafunga magoli mengi, ingawa sasa inafunga magoli mengi kutokana na makosa ya timu ambazo wanacheza nazo.
wewe unasubiri kuiona test ya namna gani? Yaani timu gani ya kuipa test ya Young Africans ndio useme sasa Yanga hii inafanya kile ambacho wanatamani kukifanya?
Timu yoyote ile inaweza kuipa Yanga testi nzuri, lakini tuone goli ambalo limefungwa kwa sababu ya ubora. Tusione goli limefungwa kwa sababu ya madhaifu labda ya defender fulani ama ya golikipa fulani amefanya makosa ambayo amekuja kumnufaisha mtu. Kila goli kwenye mpira wa miguu linafungwa kwa sababu ya uzembe wa mtu fulani, lakini kuna yale magoli ambayo yanafungwa kwenye open play, nafasi inatengenezwa, unaona kabisa kwamba hapa hakuna mtu wa kumlaumu. Kweli unawasifia tu watu kwamba wamefanya kazi nzuri.
Jana wamefunga goli ambalo huwezi kumlaumu wa goli la Yao Kouassi Attohoula lilivyotengenezwa.
Sasa goli la Yao Kouassi tukisema tulifanyie preview hapa, golikipa kwanza alikuwa ameshatoka golini. Hilo ni kosa la kwanza. Golikipa ili utoke golini, mpira ukishavuka, ukisha karibia labda tuseme mita 50 kutoka mpira ulipokuja golini kwako, golikipa haupaswi kusogea golini. Utaruhusiwa kusogea endapo tu unaona ule mpira una uwezo wa kupunch, aidha kwenda nje ama kupunch kurudi ndani sehemu ambayo ni salama zaidi. Kama hauna huo uwezo wa kwenda kupunch mpira, hupaswi kusogea kwenye eneo lako la goalkeeping. Lakini goalkeeper kwenye mchezo wa jana alisogea mbele akampa nafasi Yao, nafasi ya kuona goli, ndio maana akapeleka mpira golini. Kwa hiyo licha ya Yao kupiga kukadiria vizuri, lakini bado kuna makosa ya goalkeeper. Ndicho ninachokizungumza kwamba Yanga ifunge magoli mengi ambayo yanaonekana kwamba yametokana na open playing nzuri ambayo tumeiona ni build up ya team kwenye imetengeneza nafasi, lakini tusione yale makosa ya wazi kwamba ili huyu goalkeeper hapa alikuwa na uwezo wa kufanya hiki amefanya kosa ndio goli kapatikana. Tusione magoli ya hivyo. Yanga wanafunga magoli mengi, lakini kutokana na makosa ya wapinzani ambao yanaonekana wazi, ambao mtu yoyote pia anaweza kufunga magoli.
Mpaka sasa Young Africans wamekutana na karibu kaliba za timu zote mbili. Kwenye ngao ya jamii wamekutana na Azam, wamekutana na Wekundu wa Msimbazi Simba. Na kwenye hiyo ngao ya jamii wamezalisha magoli mawili kwenye dakika 90 za mchezo. Kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Azam, mchezo wa pili magoli mawili ambayo yalikuwa offside na mchezo kutamatika kwa suluhu ya bila kufungana. Kwenye mechi zile hauioni testi ya kwamba Young Africans kuna namna wamekutana na vipimo halisi?
Unakumbuka mechi ya Azam kwanza iliwapa shida sana eh? Lakini pia Azam nayo ni timu kubwa tu kwenye jina, ila ina sifa za zile timu ndogo. Yani bado sio ile timu ambayo unasema yani haina zile attribute ambazo wanazo Simba wakikutana labda na timu ya Yanga ama wakikutana na timu yoyote ambayo ni kubwa.
Hawa wanalambalamba.
Yaani unajua unavokuta timu kubwa ikikutana na timu kubwa huwa kuna discipline kubwa sana inakuwepo kwenye benchi la ufundi, kwenye ku approach mchezo, lakini pia kwa mchezaji mmoja mmoja. Sasa hivi ukitazama Azam FC mechi ambazo anapoteza, hata wewe mwenyewe tu ukikaa kichwani zinakufikirisha kwamba makosa kama haya hapaswi kufanyika kwenye klabu kama ya Azam FC. Bado magolikipa wao wamekuwa na makosa mengi sana. Hata mechi ya kimataifa kama sio uzembe wa golikipa wasingetolewa pengine na ile klabu ya Djibouti. Yes, kwa sababu mechi magoli ambayo walifungwa kule ugenini kule Djibouti, Ethiopia kule, ilikuwa ni makosa ya moja kwa moja ya golikipa tulikuwa tunayaona, si ndio eh? Na ukirudi kwenye mechi ya dhidi ya Yanga pale Mkwakwani Tanga, bado kulikuwa kuna makosa pia ya golikipa pia vile vile. Manake yani ni timu ambayo ni kubwa In terms of kuizungumza kama Azam, lakini kwenye makosa ya kiuchezaji bado wanafanya yale makosa yale yale ya timu ndogo. Yaani kuna makosa ambayo wanayafanya Azam ni nadra kuyaona yakifanywa na Yanga, ni nadra kuyaona yakifanywa na Simba, kwa sababu wale zile ni timu kubwa na zinacheza kikubwa, na ukifanya makosa mbele hizo timu lazima utaadhibiwa. Na ndio maana miaka yote pia Azam amekuwa akikutana na Simba na Yanga, yeye kufungwa limekuwa ni jambo la kawaida. Yaani Azam akishinda ndo story inakuwa, lakini Azam kufungwa ni jambo ambalo kila mtu analitegemea. Ni kama leo KMC amfunge Yanga ama amfunge Simba, inakuwa ni story kubwa, watu wanazungumza sana. Lakini Simba kumfunga KMC, Yanga kumfunga KMC ni jambo ambalo ni la kawaida, kila mtu analitabiri. Ni the same kwa Azam FC. Yaani Azam kufungwa na Yanga na Simba ni jambo la kawaida, lakini sasa Azam kuja kuzifunga hizi timu ndo inakuwa story. Kwa hiyo hata Azam wana ukubwa wa jina, lakini in terms of performance uwanjani kwenye mchezo dhidi ya Yanga walifanya makosa ambayo yanafanywa na timu ndogo, na ndio maana wakaenda kufanya wakapoteza mchezo.
Zaka anakusikia kauli yako.
Hakuna shida, kwani mwenyewe anaona mpira.
Kwa hiyo unamthibitishia Zaka kabisa kwamba timu yako bado ina mambo ya kitoto.
Bado ina hayo mambo, ndio maana imekuwa inaruhusu magoli ya ajabu ajabu sana. Yaani unajua kuna magoli ambayo yanafungwa kwenye klabu ya Azam ambayo kwa Yanga huioni, kwa Simba huioni. Ndani ya hii misimu miwili au misimu mitatu, si ndio eh? Hebu nioneshe makosa ambayo wamefanya ambao unasema haya makosa haya ni uzembe wa golikipa moja kwa moja. Kwa upande wa Simba na Yanga wakaruhusu magoli ya aina hiyo ambao tu wewe unayakumbuka. Yaani kosa ambalo unasema ile wafungwa Djigui Diarra kwa sababu unasema kwa ile kosa lake binafsi. Si ndio? Huoni. The same kwa Aishi Manula, lakini sasa ukiangalia Azam, yani golikipa anafungwa goli yani ambalo hata Mtibwa wanaliruhusu pia vile vile. Hata KMC wanaliruhusu pia vile vile. Manake bado hawajawa na magolikipa ambao wana uwezo sawa na magolikipa ambao wako Simba na Yanga. Na sasa hivi ili uweze kuwa juu ya Simba na Yanga lazima uwe na kikosi bora kuliko Simba na Yanga. Kama huwezi kuwa na kikosi bora kama Simba na Yanga, maanake hauwezi kuwa juu ya Simba na Yanga.